Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amekanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni kwamba ujenzi wa barabara nzuri na za lami unafanyika wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kwa sababu yeye ndipo alipozaliwa na kisa kuwa yeye ni makamu wa rais, na badala yake amesema kuwa wananchi wa Buhigwe wana haki ya kupata barabara hizo kama wananchi wengine wa Tanzania. Dr. Mpango amesema hayo wakati akifungua tawi la Benki ya Taifa ya Biashara NMB katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma na kufikisha tawi la 6 mkoani humo na la 229 nchi nzima.
Lakini ujenzi wa barabara kutoka Kibondo kuja Kasulu na hatimaye kuja hapa nao unaendelea vizuri. Tulicheleweshwa kidogo na masika na huku mvua zilitandika kweli kweli, lakini mvua ni neema. Lakini ni rai yangu kwa wakandarasi wako kazini, mnawaona sasa, watumie kipindi cha kiangazi kuongeza speed ya ujenzi wa vipande hivi vya barabara kuu vilivyobakia. Lakini pia mnaziona barabara za mitaa hapa makao makuu ya wilaya yetu, si ziko vizuri? Ziko vizuri au hapana? Ziko vizuri eh? Sasa mimi niwaambie ziko vizuri kweli kweli. Na watu wengine wilaya nyingine na watu wengine wameanza kutuonea wivu. Ingawa kuna watu wengine niliwaona kwenye mitandao tena wanasema barabara hizi zinajengwa kwa sababu ya makamu wa rais anatoka Buhigwe. Ajabu kweli kweli. Ndugu zangu, wananchi wa Buhigwe ni Watanzania na wanayo haki ya kujengewa barabara za lami na serikali. Sasa wengine wao hao wamejengewa barabara mpaka vijijini kwao, sisi hatukupiga kelele. Aka kabarabara kamoja kakijengwa na utu tuwili twa mtaani wanasema kwa kuwa makamu wa rais anatoka huko. Kwani sisi hatustahili barabara? Wivu wa namna hiyo haufai kabisa. Na bado mmesikia makubwa, reli ya kisasa itaanza kujengwa kutoka Tabora mpaka Kigoma na itatoka Uvinza itakwenda mpaka Burundi. Tutarefusha ule uwanja wa ndege, ndege kubwa zitue. Wananchi wa Kigoma, meli zinajengwa pale, tutajenga meli watu wetu wafanye biashara. Nilipokuja wakati ule mwanzoni nilipoteuliwa, niliwaambia moja ya kazi ninazotaka kufanya ni lazima kuufungua mkoa wetu ufanane na mikoa mingine ya nchi yetu. Lakini na sisi wanabuhigwe, sisi ndio tuna wajibu wa kwanza wa kuiendeleza Buhigwe yetu. Mnisikilize vizuri, sio tu serikali ilete, na sisi ndio tuna wajibu wa kwanza. Na bahati nzuri mi ni mtoto wenu, hamkunifundisha unafiki. Ninaloliona ni la kweli kwa manufaa ya Buhigwe nitalisema. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo narudia tena, ili Buhigwe izidi kung'aa, inatupasa tuendelee kufanya kazi kwenye kilimo, kwenye ufugaji, biashara na watumishi wa umma. Lazima tufanye kazi kwa kujituma, tufanye kazi kwa ufanisi. Ni muhimu sana tuipende Buhigwe yetu, tuipende Kigoma yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanabuhigwe, wanamkoa wa Kigoma, popote walipo, ndani ya nchi na nje ya nchi, tuwekeze Buhigwe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sio siku yangu, lakini nichombeze tu kidogo kusema hadi sasa tumepokea shilingi bilioni 595 ili kutekeleza miradi ya elimu, afya, maji na barabara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Lakini pia tunaondokana na changamoto ya umeme. Juzi tulikuwa tunakagua njia ya kusafirisha umeme kwa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi kwenda Kidala, mradi utakaokamilika Januari 2024. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hiyo ni project moja. Wewe mwenyewe pia ulituwekea jiwe la msingi kwenye kituo cha kupozea umeme pale Nguruka kwa kilovoti 132 unategemea kutokea kule Kaliua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi tayari project ya ufuaji wa umeme kwenye mto Malagarasi pale sehemu ya Igamba kwa ajili ya kufua umeme wa megawati 49.9 tayari mkandarasi yupo kazini, ameshakabidhiwa site. Kwa hiyo licha ya changamoto tuliyowahi kuwa nayo huko nyuma, lakini sisi pia tunaingia kuwa mmoja kati ya wazalishaji wakubwa wa umeme utakaochangia kwenye gridi ya taifa na hivyo kuondoa changamoto ya umeme si Kigoma tu bali nchini Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuombe pia, nisiposema hivi tuone kama Kigoma hatushukuru. Reli yetu imeendelea kuboreshwa. Lakini pia tumekumbukwa kwenye kipande cha SGR kilomita 506 kutoka Tabora kuja Kigoma, mkataba uliosainiwa Disemba mwaka 2022 na unategemea kukamilika mwaka 2026. Hiyo itatuondolea changamoto pia ya usafiri na usafirishaji, lakini inatuweka kwenye ramani ya Tanzania na ya dunia kuwa moja kati ya mikoa ambayo inapitiwa na SGR na kusafirisha mizigo hasa hasa kutoka kwenye nchi ambazo zimekuwa zikipata shida ya usafiri wa bidhaa zao kutoka na kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanzania. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa pesa ili kuboresha uwanja wetu wa ndege wa Kigoma, ili uwanja huo sasa uwe na jengo la kupokelea abiria lenye uwezo wa kupokea abiria 400,000 kwa mwaka mmoja. Lakini pia kituo cha kuongozea ndege ambacho pia kinaweza kusaidia pale vituo vya kuongozea ndege vitakapokuwa vimeshindwa kwenye nchi za wenzetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru pia kwa sababu ya kukumbukwa kwenye ujenzi wa meli katika ziwa Tanganyika, ambapo meli mbili mpya zitajengwa, moja ikiwa ni ya mizigo ya kubeba tani 3,000, lakini pia na abiria ya kubeba abiria 400 na tani 600 za mizigo. Hizo ni meli mpya ambazo tayari chelezo kimeshaanza kujengwa kwa ajili ya kujengea meli hizo. Lakini pia kwa ukarabati wa meli zetu tatu, MV Mwongozo, MT Sangara na MV Liemba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie kwa kutoa ahadi yetu. Sisi tunaahidi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwako kama msaidizi wake mkuu kwamba tutasimamia kila senti iliyotolewa ili tuweze kupata miradi na miundombinu ambayo inafanana na fedha ambazo tumepokea. Wana Buhigwe tunaaswa pia kuendelea kutumia benki hii ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais umetufungulia leo kwa huduma zote za kifedha ambazo tuna uhakika ni huduma za uhakika, lakini pia zinagusa makundi yote ikiwemo kupata huduma za mikopo midogo midogo ambayo inafanana pia na mahitaji yao.